Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Na leo tubakie tena hapa hapa Msimbazi, na nataka nikupe faili la mastaa wapya na watakaotemwa Simba. Hili hapa, hemu chukua hiyo na kaa nayo katika hichi ambacho niko nacho. Taarifa za ndani kutoka klabu ya Simba zinaeleza kuwa ripoti ya kocha mkuu Roberto Oliveira kwa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo inataka usajili wa wachezaji 8 wapya, ikiwa wachezaji 5 wa kimataifa na wachezaji watatu wawe wachezaji wa ndani. Katika ripoti hiyo, Robertinho ametaka goalkeeper, beki wa kushoto, beki wa kati, viungo wawili, winga mmoja na washambuliaji wawili. Katika mapendekezo yake, Brazil huyo katika wachezaji watano wapya wa kimataifa anawataka golikipa mmoja, beki wa kati mmoja, kiungo wa kati, winga na mshambuliaji mmoja. Aidha, Robertinho ametaka wachezaji watatu wa ndani ambao ni beki wa kushoto, kiungo wa kati na mshambuliaji mmoja. Kwenye ripoti hiyo, Robertinho anawataka wachezaji wanaocheza timu zao za taifa na wawe kwenye kikosi cha kwanza kwenye timu wanazotoka. Pia kocha huyo amependekeza kuachana na wachezaji Mohamed Ouattara, Agostino Okra, Peter Banda, Ismail Sawadogo, Gadiel Michael, Beno Kakolanya, Habibu Kiombo, wakati Peter Banda akiomba kuondoka klabuni hapo kwa mkopo. Katika hatua nyingine, kocha huyo ameomba wachezaji wa kimataifa Pape Ousmane Sakho na Joshua Onyango wasiondoke klabuni hapo. Hii ni baada ya wachezaji hao kuomba kuondoka Simba. Wachezaji wa kimataifa wenye uhakika wa kuendelea kubakia Simba kwa msimu ujao 2023-2024 ni beki Henock Inonga, Baka kiungo Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza na washambuliaji Moses Phiri na Jean Baleke. Pamoja na hayo, Robertinho ameomba kuongezwa watu kwenye benchi la ufundi ili kufanya kuimarisha zaidi benchi la msimu huu. Hapo ni kwa upande wa Simba, vigogo wanazidi kumeremeta zaidi kwa ajili ya kuboresha safu yao ya ushambuliaji na kuijenga timu kiujumla. Hii ni Nas Media na mimi ni Amu.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.